Dada Batuli, kumekuwa na malalamiko makubwa sana toka Latifa anaumwa mpaka anapata unafuu hajapata msaada wowote kutoka katika upande wa pili, yani katika familia yenu ninyi. Haya malalamiko ni ya kweli au ni maneno tu ambayo yanaendelea mtaani na kutoka katika familia ya Latifa?
Au kiukweli maneno yao na wengine ni ya uongo.
Mm.
Kama wao wengine walikuwa waendi kumuona sio kweli.
Mm.
Bila mimi nilikuwa naenda kumuona, kama chakula nilikuwa nampelekea, kama nguo zikichafuka namsaidia kumfulia, vitu vidogo vidogo kama wifi yangu.
Mm.
Hata kama kuna tofauti, lakini tofauti mtu akiumwa huwezi kumwekea jaziba kusema ndio kumkazia kweli kweli, hapana.
Mm.
Yule mimi ni wifi yangu, mimi nilikuwa naenda namuona, namsaidia kazi ndogo ndogo. Hao mengine kweli yapo. Japo kuna maugomvi, kuna mafitina, kuna machuki, kuna mambo kibao, lakini kwenda kumuona chakula kwa tunampelekea vizuri.
Mm. Mm. Lakini wewe na Latifa mna mahusiano gani? Yaani mahusiano yenu yapo vipi? Ni ya karibu sana au ni yale tu kwamba kwa sababu huyu ni mke wa kaka yangu, nina tu salamu, kila mtu anaendelea na maisha yake. Kuna mahusiano gani kati yako wewe na Latifa?
Yapo tu kawaida, mke wa wifi yangu, mke wa kakaangu yule, tunaongea na kama wasichana kama wadada tunashauriana hapa na pale, lakini kwenye haya mambo yaliyotokea hapa katikati mimi nilikuwa niko upande na mama yangu kiukweli, nikwambie ndugu mwandishi.
Mm. Mm. Kwa hiyo na wewe ukamtenga Latifa.
Sikumtenga kivile, lakini nilikuwa na upande kwake niko kidogo, kwa mama yangu niko sana, kwa sababu yule mama yangu mimi kanizaa. Na mpaka mambo yalivyotokea mama yangu kutokumchukia kabisa, kumpenda.
Mm.
Wakati mwingine namwambia mama, kwa nini unamchukia kiasi hicho? Tumwache tu akae. Lakini mama mwenyewe anavyosema kwamba Latifa kwake sio mzuri.
Mm. Kwa mama amtaki.
Sasa hapo mama mkwe ndo mtihani. Yeye Latifa na mama yake mkwe wakae chini wajitafakari kuna kipi. Ndio maana na ugomvi uliotokea alivyokuja leo kubwata, kama kuna sehemu na kuchunguza na mambo yanazidi kuwa makali, kwa sababu mama yake mkwe anamjua jinsi alivyo.
Mm. Lakini dada Batuli, kuna malalamiko kwamba wewe hata kama ukienda pale nyumbani hamna msaada wowote unaotoa, lakini hapa umethibitisha kwamba ni nguo unafua, kila kitu unafanya. Hii imekaa vipi? Labda kwa sababu pale kuna mtoto wa dada yake ambaye anaishi naye, mtoto wa shangazi yake nadhani ndiye anayeishi naye, yani ni mdogo wake, na wewe unasema ukifika pale uko unafanya kazi. Ni kweli uko unafanya kazi au basi tu mama kuna wewe kututuliza tu, sisi tuendelee na maisha yetu?
Binadamu akikutokea kukuchukia akakuchukia, hata ukifanya ukimfanyia jema kwake baya. Kwa hiyo kama umeona labda nilikuwa nafanya na nani nafanya, wao wanaona mimi sifanyi, basi wao watakavyoamua ndio hivyo hivyo walivyoamua.
Mm.
Mimi sina mengi ya kuongea kuhusu upande wake.
Mm.
Umenielewa ndugu mwandishi hilo?
Mm.
Lakini mimi ninachosema, moto aliouwasha Latifa leo alioutafuta kwa mama yake mkwe ni mzito. Yaani anamjua yule mama jinsi alivyo, tabia zake. Na ndio maana anamwambia kabisa utaona.
Mm.
Umenielewa? Ndio maana akamwambia kabisa sikutaki na utaendelea kukaa na mwanangu. Labda kama mimi sijamzaa Alex. Mama alishatamka maneno mara kwa mara na Latifa mwenyewe anayajua.
Mm. Latifa sio mzima mpaka saizi, bado anaumwa. Yani afya yake sio nzuri sana, na ukiona mpaka anaamua kujikongoja kuja mpaka nyumbani, kiuhalisia bado anaumwa. Hata mwenyewe anakwambia bado ninaumwa, lakini sina namna. Wewe kama wifi, mke wa kaka yako, umejipanga kumsaidia vipi yule dada, ukiachana na habari ya makando makando yanayoendelea katika huu mji wenu?
Yaani kiukweli Latifa atakiwa afunge safari mwenyewe kwanza, aonane na mama yake mkwe yeye kama yeye, sio wengine tukae pembeni. Wakae kwanza wajue jinsi gani ya kumsamahani mama yake mkwe, mama yake ajue, mama yake mkwe ajue jinsi gani ya kumsaidia. Na kama keshaona Alex yeye atakiwa katika hii familia ya Alex afanye maamuzi. Na maana kama akishafanya maamuzi huenda atapata unafuu, kwa sababu kama anazidi kung'ang'ana kama hivyo kwenye familia, na mwisho wa siku atakuja kutolewa roho kabisa. Mama mkwe mwenyewe hamtaki, yeye anang'ang'ana. Kama leo keshakuja kutukana, mama yake mkwe mwenyewe anamjua mambo yake yalivyo, ni mazito.
Basi hapo hapo bana. Tunaomba kuyajua hayo mambo mazito ya mama yake mkwe, yani mama yako. Kidogo tupe dondoo angalau hata Latifa tumfikishie ujumbe kwamba pale sio pazuri, sio pa kupaparikia. Kidogo unaweza kutupatia dondoo tuweze kujua hayo mambo mazito ni yapi. Kidogo tu kidogo.
Ndugu mwandishi, kwanza mama unajua leo hayupo hapa mjini ninavyokuambia. Sitaki kuongea mengi. Ila hizi habari ya mambo keshapata na mkwe wake ana Latifa mwenyewe anamjua mkwe wake, moto wake, mziki wake ulivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye ajipange tu, atafute siku aje tena. Leo alivyokuja kama mambo haya, leo atafute safari aje, akija hapa aje kwa usalama, atamtafute mkwewe aongee naye, ambebe na huyo mumewe Alex, aende naye mpaka kwa mama yake, amuulize mama, chanzo sichonitaka na huyu mwanao ni kitu gani?
Mm.
Hivyo. Kwa mimi sina mengi.
Mm.
Lakini mama, yale matatizo yetu yale ya kwamba ngoja utaniona, ngoja utanikubali, ngoja nitakukomoa, hawezi kumkomoa.
Tajuaje ndugu yangu?
Yule ni mama yako na unajua siri ya mama. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unajua kwa sababu ninaamini wewe unaishi naye, afu na inasemekana kwa wewe ni mtu wake wa karibu sana. Na ndio maana hata lawama nyingi Latifa anaanza kwako wewe na yeye kwamba ninyi mnashirikiana labda kumloga. Yule ni mama yako. Hizi siri kwa nini unazificha?
Ndugu mwandishi, mimi leo sina mengi. Ila yule bibi anarudi huko alipoenda, leo leo atarudi, hata ni saa 7 saa 8 ataingia kwenye huu mji.
Lakini ni mtaalamu
Ndugu mwandishi, yule mimi mama yangu siwezi kumuongelea mengi, ila Latifa mwenyewe anamjua mkwe wake.
kwamba yupo vipi.
Anamjua vizuri tu.
Kwamba kulikuwa na inasemekana yale manyaunyau yalikuwa anamsumbua sana Latifa, bado mnatuma anaenda kule au hamna kitu saizi?
Kama anatuma anatuma mwenyewe mama yake mkwe, mimi nitajuaje?
Inasemekana wewe ni mtu wake wa karibu bana.
Mimi yule mama yangu, Latifa wifi yangu, Alex kaka yangu. Na huyu hata Alex mwenyewe anamuelewa mama yake jinsi alivyo. Labda tu hajakaa na mke wake chini kumueleza tabia za mama yake alizonazo.
Basi sawa, lakini kwa yote yanayoendelea kwa hali ya wifi yako, uishai kumjulisha kaka mtu, kaka yako wewe kwamba Alexi umejipanga kumsaidia vipi mke wako, au nao mama tu kupotezea kwa sababu wifi yako anaumwa sana?
Alex anajua kila kitu kuhusu mama yake. Nisiwe muongo, anaelewa kila kitu. Na hata kama mke wake anateseka, yeye njia za kumsaidia mke wake kwa mama yake anazijua. Na kama kishajua kama mama yake hamtaki Latifa, yeye kwa nini asiende kwa mama yake akaongea naye kwa kina? Ili mtoto wake asiendelee kuteseka, kwa sababu anajua kabisa hali ya mambo ya mama yake anayajua. Kwa nini asiyajue? Anajua kabisa tabia za mama yake anazijua. Sema ndio hivyo, anampenda mke wake, kumwacha hawezi, na mama yake mwenyewe ndo tabia zake ndo hizo, vitisho kila siku kwa mke wake, mambo ya kugombana, matatizo mpaka wengine unaingizwa, tunaonekana kama sisi wote wanga.
Lakini dada Batuli, haya mambo unayaficha ficha sana. Ina maana kwamba ugonjwa anaoumwa dada yetu Latifa sio ugonjwa wa hospitalini. Alex mwenyewe kumbe anafahamu. Hata wewe utakuwa unafahamu pia.
Alex anampenda mke wake, na Alex mambo ya shiriki waga hayapendagi siku zote. Umenielewa? Lakini mama yake Alex anamjua mama yake na taarifa za mama yake anazijua tangu zamani. Umenielewa? Kwa hiyo sasa sisi wengine kwa sababu tuko na yule mama yangu, tuko naye karibu, tunaongea. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajumlishwa wote wanga, wote tunamroga, wote tunapewa dawa. Hata ndio maana nilikuwa nikienda kule kutoa msaada naonekana kama nimeenda kufua, nimekuja kuongeza dawa zaidi, chakula nimepeleka nimekitia dawa, mambo tafarani unavyoona.
Asante. Lakini ikitokea na wewe ukajulikana kuwa ni mwanga na saizi umekataa, hii tukuchukulie vipi?
Tajulikana hapo hapo ndugu mwandishi, kama ni hivi hapo tutavishika.
Lakini saizi umekataa.
Mimi sio mwanga jamani. Sina hata uchawi kabisa, wala sina baya.
Okay, dada Batuli, neno moja kwa watazamaji. Kuna watazamaji wanakusikiliza mpaka hivi sasa. Unawaambia nini kwa haya yote yanayoendelea juu yako wewe na wifi yako Latifa?
Mimi kiukweli hapa ninachoomba huyo mama afike salama kwanza, aingie hapa salama salimini, ili ukweli wote wa mambo ujulikane. Huyo Latifa anachomwa kijulikane, huyo Alex kama huyo mwanamke anamwacha ijulikane, kama anaendelea naye ijulikane. Ajue mama yake chanzo ni kitu gani asiyomtaka yule mwanamke wa watu, mdada wa watu. Manake si wengine tunaingizwa kwenye makundi ambayo hata pia hatupo, tunapata sifa mbaya. Kwa hiyo yule mama afike salama hapa, na huyo Latifa ataeleza jinsi gani alivyokuja hapa kutukana, kuchamba, kutuingiza wote wanga, wote wachawi. Na kati